Karibu sana mtazamaji wa Clan TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kijamii, taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hapa tunasema elimu, burudani. Sisi tunasema ting tapa ting, kitu baada ya kitu, mitaa imetamalaki, kitaa kinaongea. Tunasema YSA. Bwana, mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku ama Libero, jezi namba 4 mgongoni. Mara zote tunapatikana hapa hapa kupitia channel yetu pendwa kabisa ya Clan TV Online. Kipindi kinaitwa Tikisa Nyavu, kipindi mahususi kabisa kwa ajili ya kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana, leo nimefanya kipindi maalum sana kwako mtazamaji wa Clan TV ili uweze kujua nini ambacho nataka nije nacho. Lakini baada ya kupokea jumbe zenu nyingi sana, ndipo nikaona ngoja nije na wazo hili nililete kwenu, alafu nitaona namna gani ya kulifanya. Nimepata jumbe mbili za WhatsApp, nikaona hizi nizifanyie kazi. Ujumbe wa kwanza umetoka pale Bagamoyo mkoani Pwani. Huyu anaitwa Emilian Liwewa. Emilian Liwewa yeye amekuja na wazo, amesema unaonaje Kione ukatuletea historia mbalimbali kupitia Tikisa Nyavu, historia mbalimbali za vilabu vyetu vya zamani hapa nchini Tanzania, hususan kwa mfano kwa hapo Dar es Salaam kuna timu kama Nyota Nyekundu, kuna timu ya Pan African pamoja na Sigara. Watu wamesahau Kione. Kwa hiyo ameniambia nije na wazo la kuleta historia mbalimbali za timu hizo. Lakini pia nimepata ujumbe mwingine kutoka pale Vikuruti Mlandizi Kibaha Pwani, anaitwa Pembe Rajabu Kizigo. Pembe Rajabu Kizigo amesema unaonaje Kione ukaenda Tanga ukatutafutia chanzo cha kwa nini hamasa ya soka pale Tanga imepotea baina ya timu ya Coastal Union pamoja na wapinzani wao wa jadi pale African Sports miaka 87 kuja 88 na 9, upinzani wa soka wa mkoani Tanga ulikuwa mkubwa sana. Sasa hebu katazama chanzo cha kwa nini upinzani huo umetoweka. Bwana, mimi nitachukulia kwa umakini sana. Saluti sana wazee wangu, saluti sana watazamaji wangu wa Clan TV. Nimechukua wazo lenu. Lakini leo nimeona nije na jambo pia. Nimesema ngoja nije na wazo baada ya kupata hizo jumbe zenu. Bwana, mimi nataka niwe nawaalika watu hapa, niwe nawaalika watu ambao watakuwa wakija kutoa historia mbalimbali, aidha wawe wachezaji, wawe mashabiki, wawe wadau wowote ambao wanajua masuala ya historia mbalimbali za masuala ya kimichezo. Sasa nimewaza kwenda Mbeya kutafuta historia ya Tukuyu Stars pamoja na Meko, lakini pamoja na timu nyingine ambazo zitakuwepo kule au wachezaji ambao tutakokuwa kule, basi tutakutana nao, tutajadili huko. Kwenda Shinyanga kule, kwenda Kagera, RTC Kagera, 82 Rangers ya Shinyanga. Kwa hiyo tunajaribu kwenda huko kutazama pia, lakini pia kuna mikoa kama Lindi pale, Kariakoo Lindi, tutatafuta watu ambao wanajua historia ya Kariakoo Lindi. Lakini Mtwara pale kuna bandari ya Mtwara, Songea kule kuna majimaji ya Songea. Kwa hiyo tutajaribu kutafuta hizo kumbukumbu. Lakini leo pamoja na kuongelea masuala hayo, nimeona nije na jambo moja la kushare na nyinyi, lakini pia muweze kunitumia jumbe zenu ili nione kama mnakumbuka wapi na nyinyi. Mimi leo nimeona nije na jambo moja tu, jambo lenyewe ambalo la kuja nalo, nimefikiria ugumu wa upatikanaji wa namba kikosi chetu cha timu ya taifa kwa kipindi cha miaka hiyo ya miaka 80 kuja miaka 2000 hapa. Sasa tunaona vijana wa sasa hivi wanapata nafasi, lakini imekuwa yani kwa Tanzania sasa hivi wachezaji imeonekana kama hamna wachezaji. Kwa sababu nazungumzia hamna wachezaji, ilifikia hatua hata ile natural number fullback right kule hatuna namba 2 asilia hatuna kwa kipindi hiki cha karibuni. Tumeona tunasuasua, alikuwepo Kapombe wakati kabla hajaumia na juzi amerejeshwa timu ya taifa, lakini kabla Kapombe hajarejea tumeona alikuwepo Boxer. Boxer baada ya kuumia hatuna namba 2 asilia. Sasa hili inatokana na nini? Sasa leo nimeona nikukumbushe upiganiaji wa namba katika kikosi cha timu ya taifa kwa miaka hii ya katikati tu hapo, alafu uoanishe na namna sasa hivi vijana wanavyochezea kupata nafasi kwenye timu ya taifa. Kwa miaka ile nimejaribu kutazama eneo la golini, mfano Mohamed Mwameja, Steven Nemes, kulikuwa na Sahau Kambi, Rifat Said, Patrick Mwangata, Peter Manyika, hata hapa miaka katikati. Angalia hiyo idadi ya wachezaji, angalia idadi ya magolikipa. Lakini upande wa kulia tu nikutajie David Mwakalebela pamoja na Kasongo Asumani, angalia. Lakini Kushoto kina Modesti, kina Twa Hamidu Noriega, kina Kenneth Pius Mkapa, lakini katikati pale pia central defender wale kwa maana namba 4 namba 5 pale, haswa namba 5. Angalia kitendo cha kuwepo na watu kama kina George Magere Masatu, unamzungumzia marehemu pia huyu Salum Kabunda Ninja. Lakini kwenye eneo la midfield ya chini unamzungumzia Issa Athmani Mgaya marehemu pia, lakini Hussein Masha, lakini juu pale kina Hamis Tobias Gagarino, kina Ramadhan Leni, unaona namna ilivyo. Ya sasa mbele huko ndo kina bwana kina Zamani Mogela, kina Mohamed Hussein Machinga, kina yani unaona namna kina Edi Bilunyamila, Maalim Sarehe ilifika hatua hadi anakosa namba. Angalia namna watu walivyokuwa wanajitoa. Angalia, yani namba moja inagombaniwa na wachezaji karibia 6, lakini wanatamani kwenda kucheza kwenye timu ya taifa. Sasa hivi tunakwama wapi? Kwa hiyo leo nikasema ngoja niwaletee jambo hili bwana, tulijadili kwa pamoja kwenye Tikisa Nyavu. Siku moja nitamwalika mtu yoyote hapa ambaye maarufu maarufu kwenye masuala ya kabumbu, hususan makocha hawa, tuone kwa kipindi kile wao walikuwa wanaona ugumu kwa wapi kumpata mchezaji wa kwanza katika kikosi cha kwanza kwenye timu ya taifa, tofauti na sasa hivi ambapo vijana wetu inaonekana kama wanacheza sasa, kwa sababu nafasi zipo lakini hawaonyeshi uwezo. Tumeona mechi ya Burundi hapa, tumeona mechi dhidi ya Sudan tunafungwa nyumbani ya CHAN, tumeona wachezaji wetu wakimbwela mbwela wakifanya masihara mengi hadi wanashindwa kujitoa. Kuna wakati unasema hawa ni wachezaji kweli wanatambua thamani yao, wanatambua kweli kuvaa jezi ya timu ya taifa. Hiyo nikaona leo niwaletee. Basi wewe nitumie comment yako, andika pale chini au kwenye namba yangu ya WhatsApp pale ya 0652836400. Wewe andika hapo. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Kione Hamisi Mauruku kote, kwenye Instagram account yangu ile, lakini pia kwenye Facebook account yangu, lakini bila kusahau kwenye Twitter napatikana kwa jina la Kione Hamisi Mauruku. Bwana, tukutane mara zote hapa kwenye Tikisa Nyavu. Tunasema ting tapa ting, kitu baada ya kitu, mitaa imetamalaki, kitaki naongea. Why I say?
Huh?